Mutumia.
Na huenda sasa watoto walio na ulemavu wakapata usaidizi wa dharura kwa haraka wakati wa majanga ikiwemo mafuriko na moto. Hii ni baada ya kuzinduliwa kwa mfumo maalum wa mawasiliano ambao utawezesha kunakili data moja kwa moja ya wanaohusika ili walete msaada na uokoaji unaohitajika. Mfumo huo ambao kwa sasa unafanyiwa majaribio ya kwanza katika kaunti ya Kisumu chini ya ushirikiano wa serikali kuu na ile ya kaunti pamoja na shirika la UNICEF unalenga kupata idadi ya watoto wenye ulemavu pamoja na njia za kutoa mwelekeo kwa wahudumu wa afya iwapo mtoto yeyote mwenye ulemavu anahitaji huduma za aina yoyote za afya kwa dharura.
That during a disaster or an emergency, the caregiver will be able to dial the code that is going to be given, and then with that code, they're going to get assistance where they're able to mention where they are, what kind of support they need, and then that will help the emergency response team to know what kind of support do they bring and also who is needed in terms of responding to that emergency.
It's important for us to realize that even if we did it, it's a one-off. What happens when flood hits that area? How do we evacuate these children from that area? And that informs the coming up of this prototype. We are just testing that prototype to see how far can it take. Can it take the whole information we want it to take? If not, how can it be expanded?
Target is to see to it that the children with disability are not left behind. So we want to assist children with disability, and especially in the humanitarian context.